Mungu awabariki sana. Shalom. Sauti ya Mada 1. Kuna kitu ambacho nataka nisaidie mtu mmoja, na leo nimekuja kuongea kwa Kiswahili, najua mtanisikiliza vizuri sana. Mara nyingi shetani anachokifanya ni kutafuta akupatie uoga wa maisha. Mara nyingi shetani anachokitafuta kwako ni kukupandikisha mbegu ya uoga ili usijiamini kwa maombi, usijiamini kwa kusimama tena na kuanza jambo jipya tena. Unapoambiwa unakufa huu mwaka na mganga au na mtumishi wa Mungu ambayo ametumika kwa namna hiyo kukutisha au kukufanya kwamba ukose imani, elewa ya kwamba Mungu anaweza yote kwa mtu anayemwamini. Biblia inasema kwa Warumi 3 kwamba acha Mungu pekee ndio awe mkweli na kila binadamu akuwe muongo. Kwa hiyo Ibilisi, shetani, waganga, wasangoma na watumishi wengine ambao wanakuletea uoga au hofu kwenye maisha kwamba utakufa na kuona unavamiwa na kuona unapata ajali na kuona unaanguka na kuona ukikosa kazi na kuona biashara yako ikifungwa, anele mwisho wa siku kuambia toa sadaka fulani au toa hela fulani ili mambo yako yaende sawa. Sikiliza nikwambie, usidanganywe. Omba kwa Mungu. Tafuta watu ambao Mungu bado anawatumia akusaidie, utumike na Mungu. Makaribu tupo Gongo la Mboto Ulungoni A.